Ikawa hivi.
Ulitegemea pamoja na kwenda mle kwamba sawa umeenda mle ndani Ikulu, lakini ulitegemea pamoja na kwenda mle itatokea ile picha ambayo imetembea kwenye mitandao, kwenye magazeti, na maana ndo picha ya maisha yako mheshimiwa, kupita mbele ya baskeli yako.
Ndio.
Ulitegemea hicho kingekuja kutokea?
Kwanza hicho kitu kwanza sikutegemea. Kwanza sikutegemea kwamba hata kwenye TV wangeweza wala kurekodi vile vitu kwamba sisi tunakaa tumeingia Ikulu watu kama sisi. Kwa sababu nilikuwa na mimi ni mwenyewe nilikuwa ni kama vile na watu ambao tunadharaulika au za madafu. Kwa hiyo sikutegemea kwamba inaweza kachukuliwa picha Mama Samia kweli anapita pale mbele, au Mama Samia sisi ngajua watu tukiingia Ikulu. Siwezi mimi Mama Samia yeye akaja mbele yangu, kwa sababu nilikuwa nategemea labda tutakalishwa huko mbali, labda hata Mama Samia akitaka dafu namkatia anakuja anachukua mtu
Ukamuona anapeleka.
Anampelekea.
anapeleka kule, yani kwamba sisi tunakaa tunatengwa kabisa kwamba kateni wanakuwa na watu special kwa ajili ya kwenda kusupply kule, kwamba anakata dafu anachukua unapeleka.
Au.
Lakini pale tukawa tumepewa ule, yani tunajisikia kama tuko nyumbani, japo sisi akili ilikuwa iko sawa, yani pale unatetemeka.
Ulikuwa unatetemeka binafsi?
Mlikuwa mnaogopa? Tulikuwa tunatetemeka, in short tulikuwa tunatetemeka, yani kwa sababu ni kitu ambacho hatukutegemea. Kwanza umeingia Ikulu, kwanza tulikuwa tunategemea ni kwa mna fanatisha, yani akili ilikuwa iko sawa, ile mafande nao wapo wengi, watu wa usalama, huyu nikatie dafu, yani akili wewe uamini kama nipo Ikulu, kwa sababu ni sehemu ambayo yani da.